Happy Sabbath. Happy day. Kwa sasa tutaweza kuomba tuweze kuendelea, na kabla niweze kuomba na wakaribisha nyote katika fundisho hili ambalo tunaenda kujifundisha katika masaa haya ambao ni kipindi cha Bible Study. Na wakaribisha pia wale ambao wanaonifuatilia mtandaoni wa This Way Ministry. Naomba muweze kusubscribe na muweze kucomment na kulike, na mtakuwa mmefanya jambo lililo muhimu. Kwa majina naitwa David Ruito na nimeweza kutoka sehemu za Meru nikaya hapa shuleni Blue West kwa ajili ya kutangaza Injili kadri Yesu alivyosema katika Mathayo 28:19, akasema nendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote, watu wa mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na zaidi Yesu akasisitiza kusema kwamba na kuwafundisha yote niliyowaambia. Kwa hivyo tutaweza kuomba ili tuweze kuendelea na mada ambayo tunaendelea kujifunza kwa wakati huu. Tutaomba. Baba yetu mpendwa, asante kwa kuruhusu tuweze kuwa hai masaa haya. Naomba nena na wana wako jioni ya leo Mfalme. Yale ambayo umekusudia niweze kunena nao nijulishe, nikumbushe yote, niweze kunena kadri inavyokupendeza. Nitumie yale ambayo umekusudia niongee, nipe ujasiri wa kuyanena, nisije nikaogopa uso wa mtu yeyote, bali niseme sawasawa ukweli wako jinsi ulivyo, na nikupitia jina kuu la Yesu aliye mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Asubuhi tuliweza kujifundisha mambo kadhaa kadha wa kadha, tuliweza kuangalia kwa huyo mnyama, lakini sasa tutaweza kujifundisha mambo yanayohusiana na dini. Mambo yanayohusiana na dini tutaweza kujifundisha kwa masaa haya. Kwa sababu gani? Yesu anasema katika Mathayo 22 aya ya 29, 22:29, hiyo ndio key verse. 22:29 key verse ni hiyo. 22:29 kitabu cha Mathayo, hapo ndio key verse ya mada hii ya kuhusiana na dini. Sabato iliyopita tuliweza kujifundisha mambo yanayohusiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa mambo machache tuliweza kusoma katika Korani. Niliweza kuulizwa swali na hiki kitabu kinaitwa Biblia kilitoka wapi? Na tukaweza kuona jibu katika Zaburi 118 verse 23. Tukaona neno hili limetoka kwa Bwana. Tukaweza kuona neno hili limetoka kwa Bwana. Na kwa hivyo tukaweza kuona Qurani ilitoka wapi. Hayo tuliweza kuona katika Qurani ya tafsiri ya Baruani chapter 2 verse 97, na kuna jambo tuliweza kuona katika siku hiyo. Ningeomba niweze kusoma andiko hili na baadaye tutaweza kuanzia mada ya siku ya leo mahali ambapo tunaelekea. Tuliweza kusoma katika Qurani 2 aya ya 97 chapter 2 97. Kuna yale ambayo tuliweza kuyapitia tukaweza kusikia kwamba katika Qurani chapter 2 verse 97 nikasema, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremuza Qurani. Kwa hivyo adui wa Jibril, Jibril ni malaika, adui wa malaika huyo ni Shetani. Tukaona ndiye aliyesusa kitabu hiki. Ndivyo kwa maana kitabu hiki kinasisitiza kusema kwamba hiki kitabu kikiwa katika karatasi ni uchawi. Na sio mimi naongezea maneno hayo, yameandikwa katika Korani 6 mstari wa 7. Kitabu cha Korani chapter 6 verse 9 verse 7, sikia. Hapo imesema ni adui wa Jibrili. Jibrili ni Gabrieli.
Jibrili ni Gabrieli, adui wa Gabrieli. Gabrieli ni malaika wa Mungu. Yaani adui wa malaika wa Mungu ndiye aliyeteremusha Qurani. Sasa adui wa Mungu ni nani? Adui wa malaika wa Mungu ni nani? Si ni Shetani. Ndivyo kwa maana Qurani inaambiwa ikiwa ndani ya karatasi, inaambiwa ikiwa ndani ya karatasi ni uchawi. Niweze kusoma andiko hilo. Qurani chapter 7 asamani chapter 6 verse 7. Tuliweza kusoma mambo ya kuhusiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndio iliweza kusababisha tukaweza kupitia aya hizi. Nitasoma andiko hili. Mimi siongezei maneno, nitasoma yale yameandikwa katika Qurani sura ya 6, tafsiri ya Al-Barwan. Tafsiri ya Al-Barwan chapter 6 verse 7. Chapter 6 verse 7 inasema, nakumbukeni asamani, nilikuwa nimefika 5. Chapter 6 verse 7. Chapter 6 verse 7 Qurani inasema hivi: na lao tumekuteremushia maandishi katika karatasi kama walivyoyataka, na wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangalisema haya si chochote ila ni uchawi ulio dhahiri. Kiini ni uchawi ulio dhahiri. Kwa ufupi hapa tunaona kwamba mwandishi wa Qurani anasema kwamba Qurani ikiwa kwa karatasi hivi ambavyo tukiiguza ni uchawi ulio dhahiri. Katika sura ya 6 aya ya 7 mwandishi anasema kama Qurani ingeletwa ikiwa kwa karatasi, huo ni uchawi. Nasikia vile mtume anasema. Anasema Qurani ikiwa katika karatasi, anasema ni uchawi. Ukweli hiki kitabu ni uchawi. Qurani 74:24. Mimi siongezei. Mimi siongezei. Nasoma kitabu ambacho kinaaminiwa na baadhi ya ndugu zetu. Ni ndugu zetu ama ni marafiki? Ni ndugu wetu wa katika ni ndugu wetu katika nini? Kimwili, si ndio? Lakini kiimani unakuwa adui. Kwa sababu gani? Unasoma yale yaliyo kweli, wengine wanaona kama unawaingilia, lakini ukweli ni kwamba tuweze kufuata yale yameandikwa. Ningeomba msomaji, soma andiko lile tulikuwa tuende nayo kwanza, nisije nikaendelea zaidi. Naona wengine wanaweza kunja uso kwa sababu wanaanza, hey, umetuanza. Lakini ndugu zangu niwaambie ukweli, ukweli utafika. Ukweli utafika ndugu yangu, usilalamike. Sawa. Matthew 22:29.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia.
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Yesu akasema kwamba mwapotea kwa sababu hamuyajui nini? Maandiko. Kumbe watu wakishindwa kujua maandiko watafanya nini? Watapotea. Watu wakishindwa kujua maandiko watapotea. Watu wakishindwa kujua maandiko watafanya nini? Watapotea. Yohana 8:32. Nanyi mtafahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Na pamoja na kweli kuwaweka huru, itaweza kuwatakasa. Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Sabato iliyopita tuliweza kujifundisha mambo yanayohusiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tuliweza kuona Biblia. Biblia ni kama kumaanisha mkusanyiko wa vitabu. Tuliweza kuona Biblia iko na maana mkusanyiko wa vitabu.
Na mkusanyiko huo wa vitabu umeweza ni manabii, mambo ambayo manabii waliweza kuongelezwa na Mungu, ambayo wameweza kufunuliwa wakayaandika, ndiyo yakiwa yamekusanywa pamoja yanaitwa Biblia. Na swali liliulizwa, Biblia ilitoka wapi? Na tuliweza kuona Biblia ni neno la Mungu na lilitoka kwa Bwana. Hivyo ndivyo tuliweza kuona. Na Biblia ni neno tuliweza kuona ni neno lililotoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Ndivyo tukaweza kuona Korani chapter 2 verse 97 ikasema, aliyekuwa ni adui wa Jibrili, huyo ndiye aliyeteremsha hiki kitabu. Ndivyo kwa maana inasisitizwa kwamba kitabu hiki kikiwa katika makaratasi, mkiwa mnayagusa hivi ni uchawi. Sasa tuseme nini? Na sio mimi naandika. Mimi siyakuja kuandika hiki kitabu cha Qurani, imeandikwa hivyo. Inaambiwa kama maandiko haya yakiwa kwa karatasi ni uchawi. Aka si ni karatasi hii. Korani 74 mstari wa 24. Chapter 74 verse 24. Na watu wengi wanaamini kwamba hiki kitabu kiliteremshwa na Mungu, na wanaamini kwamba ni kitabu kitakatifu. Wengi wanaamini kitabu hiki ni kitakatifu na wanaamini ni mwongozo kwa mujibu wao. Korani 74 aya ya 24 inasema hivi, chapter 74 verse 24 inasema, akasema hayakuwa aya aliyokuja nayo Muhammad, ila ni uchawi ulionukuliwa kwa chawi wakubwa kabisa wa zamani. Nani anasoma hili andiko? Nitarudia tena. Kitabu cha Qurani 74 chapter 74 verse 24. Narudia tena. Nani anaweza kusoma andiko hili? Siabani, unaweza kukaribia utusomee hili andiko? Nitaweza kulisoma. Inasema, na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad, ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani. Yaani anasema huu ni uchawi kwa wachawi wa zamani. Muhammad alinukuu uchawi, ama nirudie tena nisije nikaongezea maneno. Na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad, ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani. Kumaanisha kitabu hiki tunaambiwa ni uchawi, na watu wanaamini kiweze kuwa nini?
Uchawi ndelo la nyumbani baba yetu mtongoze.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa kitabu hiki kikiwa kwa karatasi ni uchawi,
Ni uchawi ndelo la nyumbani baba yetu mtongoze.
na tumeambiwa kiliteremshwa na adui wa Jibril. Na ndivyo kwa maana hata mtume, sikia, hata mtume Muhammad alikabidhiwa kitabu hiki ili aende kusomea wanadamu ama kusomea akina nani, tuweze kusikia.
Mungu ana adui wewe.
Tutaweza kusoma Korani 46. Mimi nasoma kile kimeandikwa tu. Korani 46. Korani chapter 46 verse 7. Mimi nasoma kile kimeandikwa. Tuweze kusikia Muhammad wakati alipokabidhiwa kitabu hiki, alikabidhiwa aende akafundishe wanadamu ama afundishe akina nani? Inasema hivi: na wakumbushe tulipokupelekea kundi la majini. Oh. Narudia tena.
Na wakumbushe tulipokuletea kundi la manjini kuja kwako kusikiliza Qurani. Narudia tena, Qurani chapter 46 verse 29
Isome we pasta, soma Kiarabu, ni hivyo Kiswahili misielewi.
inasema, na wakumbushe tulipokuletea kundi la manjini kuja kwako kusikiliza Qurani.
Sura gani hiyo? We pasta, sura gani hiyo?
Inaitwa Sura Al-Kahf. Al-Kahf. Hivyo ndivyo inavyoitwa hii sura.
Wacha kutudanganya,
46 verse 9. Najua neno linauma ndugu yangu.
haiumi kwa nini mawe?
Hata kama ni Muislamu sikia tu, sikia.
Ina meno hiyo.
Haya najua hauwezi ukasomewa pale msikitini, hauwezi ukasomewa ndugu yangu.
Aendelea basi.
Hauwezi ukasomewa.
Ushasema.
46 verse 29 Qurani inasema, na wakumbushe tulipokuletea kundi la manjini kuja kwako kusikiliza Qurani. Basi walipo ihudhuria walisema kuambiana, nyamazeni musikilize maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ilipokwisha somwa walirudi kwa jamaa zao wakawaonya. Unasikia? Kundi la manjini lilipokuja likaweza kusikiliza, na wakati liliposikiliza Qurani liliamini na likasema Mungu hana mwana. Kwa maana ni manjini wanasemanga hivyo. Hiyo imeandikwa wapi? Mimi siongezei. Qurani 72. Qurani 72 inaitwa sura ya manjini, sura Turujini. Nitaweza kusoma sura ya manjini. Yaani katika Qurani kuna sura ya manjini. Kama vile kwa Biblia tuna sura ya Mathayo, kuna sura ya Marko, kuna sura ya Yohana, kuna sura ya Ezekieli, yaani kuna kitabu cha Ezekieli. Sasa sikia. Qurani cha 72 inaitwa sura Tulujini. 72 aya ya kwanza inasema hivi: imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la manjini lilisikiliza Qurani likasema, hakika tumesikia Qurani ya ajabu. Sikia, hiyo ni sura ya manjini, iko katika Qurani 72 aya ya kwanza. Narudia, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi la manjini lilisikiliza Qurani likasema, hakika tumesikia Qurani ya ajabu. Mstari wa pili, inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu. Mstari wa tatu, na hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana. Hawa wanasema hivyo ni manjini. Manjini wanaamini kwamba Mungu ana mtoto. Na tunasikia kwamba walipoisikiliza Qurani walisema wanaamini. Sasa ukweli tukuulize Muhammad, wakati ulipatiwa kitabu hiki ulienda kusomea akina nani? Nitaweza kusoma kitabu cha Kiislamu kinaitwa Upanga Mkali. Kitabu ndicho hicho. Na nini nanifungulia kusoma hiki kitabu cha hadithi? Qurani 42 mstari wa 10 inaambiwa, mukitafiliana kwa neno lolote, rejeleeni vitabu vya rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za nani? Za mtume. Sasa hadithi ya mtume inasema Muhammad alitumwa kuhubiria watu ama alitumwa kuhubiria akina nani? Nitaweza kusoma kitabu kinaitwa Upanga Mkali ukurasa wa 25. Najua ukweli unauma, lakini ukweli ni kwamba ukifahamu kweli, ukweli utakuweka huru. Hiyo ndiyo Yohana 8:32. You will know true and the truth will set you free. Nanyi mtafahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Sasa ukiona mtu anasema Mungu hana mwana, ujue pengine inaweza kuwa ni jini. Jini ikiwa imeingia ndani ya mwili wa mwanadamu, ni jini inaongea, si mtu.
Kitabu kinaitwa Upanga Mkali, ukurasa wa 25. Pointi iko chini, iko hapa, nitaisoma. Inasema Abdullah bin Mas'ud amesimulia tulikuwa pamoja na Mtume. Sikia, huyu anaitwa Abdullah bin Mas'ud amesimulia wakiwa na Muhammad, anasimuliwa, tulikuwa pamoja na Mtume usiku mmoja, mara tukamkosa. Sikia, huyu walikuwa na Muhammad, anasema walimkosa, tukamtafuta katika manjangwa na mabonde, tukasema ametekwa au ameuliwa. Hawa ni maswahaba wake, wanasema ametekwa ama ameuliwa. Andiko linazidi kusema tukalala usiku mbaya, waliwahi kulala watu.
Pasta, tutakuchapa, acha kusoma.
Kulipopambazuka tukamuua, kulipopambazuka tukamuona akija akitokea upande wa Hira. Huyo ni Muhammad. Wakati kulipopambazuka asubuhi, waliweza kumuona akitoka katika pango upande wa Hira. Tukamwambia, ya Rasulullah, tumekukosa na tumekutafuta wala hatukukupata, tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Mtume akasema, sikia vile Muhammad alivyosema. Mtume akasema, nilijiwa na muhitaji wa majini. Sikia, Muhammad anasema wale walikuja wakamchukua usiku ni wahitaji wa nani? Inasema hivi, nilijiwa na muhitaji wa majini, nikaenda naye nikawasomea Qurani. Sasa ukweli ni kwamba Muhammad anasisitiza, anasema muhitaji wa majini alinikujia usiku, na aliponikujia mimi nikaenda nikawasomea nini? Qurani. Ndipo kwa maana nasema huyu si mtume aliyetumwa kwa watu, huyu ni mtume wa uongo.
Sasa pasta anza kutukoroga. Mbona tukashika dini yetu?
Mimi si wakorogi, tafadhali wewe vumilia tu.
Mbona tukashika?
Ukiwa na swali utauliza, utauliza ukweli.
Basi tukisema Yesu alitumwa kwa majini pia mtasikiaje?
Ukisema Yesu alitumwa kwa uongo, thibitisha. Mimi sina shida, thibitisha tu.
Achana na mambo wewe umekuja hapa kutuhubiria Biblia, usishike mambo na Qur'ani.
Ukweli. Unajua ya mambo tunasoma msikitini hamwezi mkasomewa haya.
Tupe Bible, tumkuja kula neno, hatujakuja kula maneno.
Ndio mlikuja kukula neno. Hiyo ni neno.
Hilo si neno ya maneno.
Kama hiyo sio neno ingeandikwa kwa hivi vitabu.
Hiyo kutafutana maneno hapo sasa. Kama una uwezo beba mabibilia nao masafu, nenda pale barabarani.
Sikia, tunaendelea, utauliza swali. Hapa Muhammad amesema alikujiwa na majini, alikujiwa na muhitaji wa majini.
Pastor, nenda pale Tongoni barabarani usimame kwenye oza laini uanze kuhubiri mambo na hiyo na nani uone. Kama tubebe
Nikihubiri huko nje. Sawa, ni neno tu nahubiri.
chukua hiyo Biblia, not Biblia, chukua msahafu, nenda huko msikitini.
Wewe tafadhali, wewe tulia tu. Tunaendelea. Nitawapea nafasi wakati wa kuuliza swali.
Achana na hizo vitabu tayari.
Sasa hiki kitabu kimesema Muhammad anathibitisha mwenyewe alijiwa na muhitaji wa majini. Hiki kitabu mbona hamsomei msikitini? Ndivyo kwa maana wamekataa kuwasomea msikitini na wasomea hapa, mjue siri.
Nenda kule msikitini ukasome kule, acha utuache sisi.
Mimi nimekuja hapa kufundisha. Kama kuna ukweli mnapishwa kule hapa nitafunua.
Wewe nenda. Nenda sasa, sikia, nenda kule uende ukahubiria hao huko. Nenda huko kahubiria hao watu wa ukweli ndio waje kwetu. Anza nao wakubwa ndio tufuate sisi wadogo. Hata kutukoroga akili kwa sababu sisi ni watu wadogo, si ndio? Sabato itaharibika saa hii.
Ninyi ni watoto mko na akili ndogo.
Pastor, sabato itaharibika. Bible sabato saa hii.
Sabato ni ya Bwana. Sasa tujiulize swali.
Niambie wewe, kitabu gani iliandikwa kanisani watu wanahubiri na msahafu?
Wakati Muhammad nini?
Wewe kanisa gani uliona ukawa watu wakihubiri na msahafu? Wacha
Wakihubiri na Qurani.
kupeana.
Yesu alisema katika Mathayo 28:19.
Rudi huko kwa Biblia.
Mathayo 28:18. Yesu akasema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu ako na mamlaka ya mbinguni na pia ako na mamlaka ya duniani, na ndivyo akaamurisha watoto wake, yani wanafunzi wake, akawaambia enendeni kwa mataifa yote. Muislamu ako hapo, ako hapo, anafaa kuhubiri,
Eh. Mtulie, acha kutukoroga.
anafaa kuhubiriwa na Muislamu atahubiriwa na kitabu chake.
Na Tisa hatutaki, nimekataa. Funga hicho kitabu ama ufunge ibada. Watu wakalale.
Watu wakalale.
Biblia, hatutaki neno la Qur'ani. Tunataka kufua pastor, sawa?
Sabato yaisha.
Tutakwenda kutafutana.
Sasa hapa tumeweza kusikia Muhammad anasema alikujiwa na muhitaji wa majini, akaenda akamsomea.
Tutakwenda.
Baada ya kumsomea, wakati jini iliamini ilifanyiwa nini?
Baba uitwe.
Wacha tusikie Muhammad alifanyia jini nini wakati iliamini.
Auitwe pasta, tuko hapa kuhubiri Biblia, si masafu wewe. Wewe.
Nitasoma kitabu kinaitwa Asili ya Majini ukurasa wa 20.
Kwa majini peke yake.
Tusikie wakati shetani ilihubiriwa na Muhammad kama iliokoka.
Pasta ni mzima kweli wewe. Pelekeni Portuguese.
Nitaweza kusoma kitabu kinaitwa Asili ya Majini, kitabu ya Kiislamu.
Hiyo ulitoa wapi hiyo asili ya majini? Hakuna neno kama hilo.
Ukurasa wa 20 nasema ni bahati mbaya, ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada na kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Wewe, hujasokota pasta.
Sikia, narudia tena, narudia tena. Nasoma kitabu kinaitwa Asili ya Majini ukurasa wa 20. Na hiki kitabu nimenunua 1000. Hiki kitabu kidogo unaona hivi.
Si shauri zako, umedhulumiwa tu. Watapeli na uhuni na ukora na ubumbumbu na ubaradhuni ndo
Inasema hivi,
Pasta,
ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada na kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
ni wakora wengi wametokea sasa hii.
Ni Mtume Muhammad tu,
Sawa, hata kama awe nini awe nini, ametumwa pasta.
ni Mtume Muhammad tu, ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Hatubadiliki, dini yetu ni ile ile.
Unasikia? Mimi siongezei, nasoma tu, narudia.
Awe Muhammad awe nani?
Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada na kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Unasikia? Muhammad anaambiwa alisilimisha shetani. Sasa wakati ukweli tukiamua kwenda kwa mujibu wa hiki kitabu, shetani tutasema ni wa dini gani? Nikijaribu kuenda kwa mujibu wa hayo maandishi, anaambiwa alisilimisha shetani akawa Muislamu. Na ndivyo kwa maana shetani haijawahi, haitaki kukiri Yesu ni mwana wa Mungu. Haitaki. Hata pale mbinguni, wakati watu waliambiwa, wakati viumbe vya mbinguni viliambiwa vimsujudie Yesu, vilikataa. Samahani, vilikubali, lakini shetani akakataa, akaanza vita na Yesu, lakini akashindwa.
Nani huyo?
Yesu anafaa kupigiwa magoti.
Wacha kutukoroga, ni Adam peke yake ndo alisujudiwa na malaika wote.
Ni Adamu tu anafaa kusujudiwa na malaika, si ndio?
Yesu alisujudiwa wapi?
Yesu alisujudiwa wapi? Kitabu cha Waibrania 1:1. Soma Waibrania 1 mstari wa 4.
Wallahi. We pasta, Sasa tutakubeba. Wewe nitaita tuktuk, nitalipa mimi pesa yangu, pocket money yangu. Upeleke pale Gongoni ukahubiri.
Ama kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 9 na mstari wa 10.
Pastor, twende zetu Gongoni ukahubiri neno Gongoni.
Niende ngongoni nikahubiri.
Ukahubiri pale. Barabarani hubiri kuhusu huo mambo uone.
Nione.
Wewe warudi bila kichwa huko wewe. Hizo nguo waziacha zote. Na utajiambiwe. Ni ukweli. Hubiri neno, usihubiri usikashifu dini ya watu.
Mimi sikasifu ndugu yangu.
Wakashifu, maana sema mtume ni nani wewe? Usinimilike na kamera. Umerogwa pastor.
Sawa, soma soma. Mbona unanjificha? Kwani unakataa kuona na kamera?
Ah, sitaki kuonekana this way ministry. Ushaniona tayari.
Sawa, soma andiko.
Waebrania,
Sawa sawa.
Waebrania,
Kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 9.
Unasemaje?
Waebrania.
Ukweli ni heri ukweli ufike kwamba mimi nisije nikalipizwa damu yenu, mkipotea mtu aamue wewe yeye mwenyewe.
Kwa hiyo wewe ni SC.
Na sikasifu dini ya mtu. Kama naweza kuwa natukana tu hapa, naweza kuwa na kasifu, lakini nasoma kimeandikwa, haya yameandikiwa Waislamu, na ndivyo kwa maana mmekataa kusomewa msikitini, mimi nawasomea hadharani.
Wewe hivyo vitabu vya uongo wewe.
Soma andiko
Hatutaki, tumesomewa jana tayari tukasikia.
Filipi ngapi?
Wafilipi 2 mstari wa 9.
Wewe tutakupiga vita gabadri wewe.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Yaani tena Mungu alimwadhimisha mno. Huyo ni Yesu. Yesu ameadhimiwa mno. Ehe.
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Yesu akakirimiwa jina lipitalo jina, yaani hata mbinguni. Yesu akakirimiwa jina lipitalo jina. Ehe.
Pastor, uliadhiniwa kweli wewe?
Endelea.
Uliadhiniwa?
Kitu gani?
Endelea na mstari.
Ni huyu hapa, huyu ni udhi akashifu dini ya watu.
Kama umeuliza kabla.
Mimi sikasifu dini ya mtu.
Uliadhiniwa wewe nakuuliza.
Soma andiko, tuendelee, tuendelee. Swali utauliza.
Ili
Wewe unadai tu hapo unadai tu nina kasifu, lakini hujatoa toa mahali ambapo nimekasifu. Kabla hata tuendelee, ni wapi nimekasifu hiyo dini? Nionyesha tu, funua tu na nitatubu.
Wewe unasema yeye.
Mimi nitatubu, onyesha mahali ambapo nimekasifu hiyo dini.
Sasa bado ile jibu lake Hashimu, ajue amekosea wapi.
Sasa ndugu yangu, wewe usilalamike tafadhali, usilalamike, wewe vumilia tu, vumilia.
Vumilia kaina kuuma.
Hata wanafunzi hata watu walipohubiriwa neno liliwasoma, lakini wakasema nini? Matendo 2 mstari wa 37.
Vumilia kaina kuuma.
Najua hiyo kitu unasikia inakuuma sana.
Wewe umesema tu mtume alituma kwa mashetani peke yake, umeniudhi.
Na ujue mtu hata mtoto anadungwa sindano, anavumilia sindano ni chungu, lakini anapona. Lakini ukishindwa kuvumilia ndugu yangu, hauponi.
Pasta, vumilia kaina
Sawa, kitabu cha Matendo 2 aya ya 37.
walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao.
Matendo ya Mitume.
Walipoyasikia hayo, na Shabani anaweza kuwa ni mmoja. Rudia tena.
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao,
Walipoyasikia hayo, walichoma mioyo yao. Ehe.
wakamwambia Petro na mitume wengine.
Lakini baadaye, baada ya kujua wamechomwa, wanasikia yani uchungu. Lakini baadaye wakauliza, wakasikia huo ni ukweli unasoma. Wakasikia wanafunzi wa Yesu wanasoma ukweli, lakini ukweli unawachoma. Wakasema tufanye nini? Hivyo ndivyo unafaa kuuliza, tufanye nini? Ukweli ninachomwa, lakini nifanye nini?
Aomba.
Ehe, malizia andiko.
Wakamwambia Petro na mitume wengine,
Wakamwambia na mitume wengine,
tutendeje ndugu zetu?
tutendeye ndugu zetu. Ehe, malizia.
Petro akawaambia,
Petro akawaambia, na hivyo ndivyo nasema. Petro akawajibu, ehe,
tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu
tubuni mkabatizwe, kila mtu afanye nini?
mpate ondoleo la dhambi zenu,
Apate ondoleo la dhambi. Unaweza kuwa umefuata mfumo wa dini tu, haujawahi kujua dini ambayo umefuata inakupeleka wapi. Haujui. Haujui dini ambayo unafuata tu. Wengine wanafuata tu, hawajui.
Lakini ukweli wa mambo, mambo yote yako kwa vitabu. Na wakati tutasoma ukweli, tutaweza kujua yale yaliyo ukweli na utaweza kutusaidia. Ndivyo kwa sababu Yesu tulianzia na tulisoma kitabu cha Mathayo 22:29 ikisema, nanyi mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Watu wakishindwa kujua maandiko watapotea. Kuna aliye na swali? Kwa sababu hiyo tutaweza kunyenyekea tuweze kuomba tukamilishia kipindi hicho hapo, lakini sabato haijaisha hadi jioni jua litue pale. Lakini tuliweza kuona Biblia ni kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Na hata Korani yenyewe inathibitisha katika Korani 6 tafsiri ya Al-Barwani verse 20 na pia 27, ama sikosei nitasoma hilo andiko, ama Korani chapter 16 verse 125. Verse 125 inasema, najadilianeni na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia. Hao watu wa dini zilizotangulia ni watu wa Biblia. Na jambo lingine kabla niweze kukamilisha, Waislamu wanaambiwa kama kuna kitu hawajui waende wakaulize Wakristo, Wakristo watawajulisha. Hiyo imeandikwa wapi? Korani chapter 16:43 inasema kama kuna mambo hamjui, mwende muulize wale waliopewa kitabu kabla yenu. Nitaweza kusoma andiko hilo. Kama kuna, kwa maana kuna shinda hapa, watu wanashindwa kujua Yesu ni mwana wa Mungu. Hata kama Waislamu hawajui Yesu kama ni mwana wa Mungu, wengine wanadhani ni mtoto wa Mariamu. Inasema hivi, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako, isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi. Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa ninyi hamjui. Waislamu wanaambiwa kama kuna kitu hawajui, waulize watu waliopewa vitabu kabla yao. Hao watu waliopewa vitabu kabla yao ni akina nani? Kitabu cha Qurani chapter 2:62. Tuone hao walitangulia ni akina nani? Kama Waislamu kuna jambo hawajui, waulize wale waliopewa kitabu kabla yao. Na hao waliopewa kitabu kabla yao tusikie ni akina nani. Qurani sura ya pili, yani 62, chapter 2 verse 62 inasema, katika walioamini mitume wa zamani huko ni Mayahudi na Wakristo na Wasabai. Sasa hawa wamesikilia kitabu gani walichopewa? Hawa wanaitwa Wakristo na Wayahudi. Hiyo kitabu walipewa ni kitabu gani? Tunaona walipewa kitabu kinaitwa Torati. Hiyo ni Korani chapter 2 verse 121. Korani chapter 2 verse 121 inasema, wale katika ahli kitabu tulipowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, dot dot dot, yani kumaanisha na vitabu vingine na vingine viko ndani ya Biblia. Hivyo vitabu viko hapo. Ndivyo kwa maana Waislamu wanaambiwa kama kuna kitu hawajui waulize Wakristo. Wakristo wako na vitabu waliopewa kabla ya Waislamu kutokea, kwa maana Waislamu wamekuja nyuma. Hiyo imeandikwa wapi? Wewe unatuwekelea ama imeandikwa? Korani 62 verse 2.
Mkasema na wawekelea, mimi nasoma kile kimeandikwa. Korani chapter 62 verse 2. Samani verse 3 inasema, na amempeleka kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma. Ndio hiyo Korani inathibitisha Waislamu walikuja nyuma. Narudia tena, Korani chapter 62 verse 3, na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma. Korani inakiri kwamba Waislamu walikuja nyuma, na kwa sababu walikuja nyuma, kuna mambo iliwapita na hawajui, wanaambiwa waulize hao. Na ndivyo kwa maana hawajui kama Yesu ni mwana wa Mungu, hawajui kama Yesu alikufa na akafufuka, hawajui kama Paulo ni mtume wa Mungu. Ndivyo kwa maana wanafaa kuulizia Wakristo, Wakristo wafundishe vizuri ili waweze kujua ukweli waokoe. Kwa maana usipojua ukweli utaokolewa kwa njia gani? Hautaki.
Sitaki. Haya, omba.
Unasema hautaki.
Sitaki, omba.
Ni maandiko unakataa.
Sitaki. Omba twende. Tunataka kwenda swali pastor, omba.
Swali.
Wacha nimeanza
Leo mmeelewa nini? Nauliza mmeelewa nini? Sasa nikuulize. Ndio kuswali pia hapa tuna swali na pia mtaenda kuswali. Kama ni kusali mtaenda, lakini tuweze kusali kwa pamoja. Korani kwanza inasema kusali, Korani 24 verse 36.
Wajua maana kuswali na kupiga ibada. Wajua maana kuswali. Omba hapo.
Ni kama hakuna maswali mko nayo, si ndio?
Hatuna, omba tayari.
Sawa sawa, tutaweza kuomba. Na ukweli ni kwamba
Tutakufuata baadaye, omba.
tukikubali Yesu ataweza kutuokoa.
Omba, tutakufuata huko huko kule kwa mabibi yetu.
Na Yesu anaambia, anasema ukweli wake upewe watu wote.
Haya. Hiyo ni 30 minutes umetumia.
Tutaweza kunyenyekea. Tunaomba. Baba yetu, asante kwa kutujulisha hayo umetujulisha wakati huu. Jina lako litukuzwe Mfalme. Tunaomba ukweli wako uzidi kututakasa, uweze kutuongoza katika njia zako, mahali ambapo tumelemewa, uweze kutusaidia Kristo. Mahali tumetanga mbali nawe tusamee, uweze kutuangalia na macho yenye huruma. Guza mioyo ya wana wako waweze kubadilika, waweze kufuata ukweli jinsi ulivyo, na ni kupitia jina kuu la Yesu aliye mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.